Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Sasa tutajifunza habari za kusujudu au kuabudu. Kuabudu ni tofauti na kusifu. Kuabudu ni tofauti na kusifu. Kuabudu ni kusujudia au kuinama kwa kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha heshima kubwa, kuanguka kifudifudi. Ndivyo ilivyokuwa nyakati za Agano la Kale. Lakini leo hii tunaabudu katika roho na kweli. Amen. Tunafanya ibada za namna hiyo, ibada takatifu, na kumtolea Mungu ibada katika roho na kweli, na kwamba Mungu anawatafuta watu kama hao wapate kumwabudu.
Ufunguo.
Yohana sura ile 4
Kiasi gani?
mstari wa 23 mpaka 24.
Ufunguo. Kiasi gani?
Yohana sura ile 4 mstari wa 23
Yaani kuna nini huko ofisini?
mpaka mstari ule wa 24.
Kwenye ile begi hapo, mfuko wa pembeni, angalia.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo inapokuwa tunasujudu, roho zetu zinamsujudia Mungu wetu wakati huo tunapokuwa tunaabudu, roho zetu zinamwinamia na kuonyesha unyenyekevu mkubwa mbele zake na heshima kubwa. Tunaanguka mbele zake. Yeye ni Mungu wa kuabudiwa. Amen. Tunapokuwa katika kuabudu, tunamruhusu Roho Mtakatifu atuongoze mwenye katika roho na kweli. Maana tunamwabudu Mungu aliye roho. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 3. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 3. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Hatuutumainii mwili. Kwa hiyo katika roho kuna kuwa na utulivu. Tunaabudu katika utulivu, katika hali ya kutafakari mbele zake Mungu. Nyimbo zile ambazo sisi tunakuwa ni watu kunyenyekea, sisi tunashuka, yeye ni Mungu aliye juu, sisi tulio chini. Tunakuwa ni watu wa kuinama mbele zake na kumsujudia katika roho namna hiyo, tukimpa yeye utukufu kwa sababu yeye ni Mungu. Zaburi ya 29 mstari ule wa pili. Zaburi ya 29 mstari wa pili. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kwa hiyo pia katika kuabudu lazima tuwe ni watu ambao maisha yetu yanatushuhudia kwamba sisi ni wenye haki mbele zake Bwana. Hatuwezi kwenda katika kusifu na kuabudu namna hiyo katika hali ya uovu. Ibada hiyo haiwezi kupokelewa. Zaburi ya 96 mstari wa 8 mpaka wa 9. Zaburi ya 96 mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 9. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Kwa hiyo tunakuwa tunamtolea Bwana namna hiyo ibada ya kunyenyekea, kwa sababu inakuwa ni wakati wa kuabudu katika roho. Kwa hiyo wakati wa kuabudu ni wakati wa kuingia rohoni na kuwa katika roho, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni roho, na tena pia tunapokea katika roho. Sasa zipo faida katika kusifu na kuabudu pale ambapo tunafanya sawasawa na yeye jinsi alivyotuagiza au itupasavyo. Ziko faida kubwa sana kwa mtu binafsi. Hizi faida kama utaziona katika kanisa kwa jumla, lakini zitakuwa ni faida ambazo mtu mmoja mmoja anaweza kuziona yeye mwenyewe. Tunaweza kuona kwa mfano wakati ule wa vita walivyovifanya wana wa Israeli walipofika katika mji wa Yeriko. Ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na ngome kubwa mzito sana, ambayo wao wasingaliweza kuiangusha ngome ile kwa jinsi ilivyokuwa imejengwa imara. Lakini Mungu akawaagiza tu waweze kufanya sifa na kuabudu kwa siku 7 wakiuzunguka ukuta ule wa Yeriko. Na kwa njia hiyo tu ya kumwimbia Mungu, ya kumsifu Mungu namna hiyo, ukuta wa Yeriko ulianguka. Ukuta ulianguka, kuonyesha jinsi ambavyo sifa zinaweza kuangusha ngome za adui. Sifa tu, sio maombi. Sifa zina uwezo kuangusha ngome za adui zako, na adui zako wakashinda kupitia sifa ambazo wewe umekuwa ukizifanya kwa Mungu wako. Yoshua sura la 6 mstari wa 20. Yoshua 6 mstari ule wa 20. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Ilikuwa ni kwa sifa, wakimwimbia Bwana namna hiyo na kuabudu. Hawakupigana, walielekezwa tu waimbe, na katika kuimba namna hiyo wakamwona Mungu akiwashindia vita vilivyokuwa mbele yao. Amen. Lakini sio hilo tu, tunakumbuka Paulo na Sila walipotiwa gerezani ilikuwaje? Biblia inaeleza jinsi ambavyo Paulo na Sila walipokuwa kifungoni wakaanza kumwimbia Bwana, wakaanza kumsifu Mungu. Biblia inasema kwamba misingi ya gereza ikaanza kutikisika, na baadaye milango ikafunguka na vifungo vikawaachia wote. Ilikuwa ni kwa sifa. Yohana anasema kwamba ukiwa mtu wa kusifu, tukisifu ipasavyo, vifungo vinafunguka hata kabla tujaomba, hata kabla maombi. Matendo ya Mitume sura 16 mstari 23. Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari ule wa 23. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde. Na akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, Na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo vya wote vikalegezwa. Unaweza kuona hapo jinsi ambavyo gereza halikuweza kustahimili sifa, hazikuweza kustahimili sifa. Yeye akae katika sifa, aliposhuka mahali hapo vifungo vilifunguka na hakuna kilichoweza kubaki tena mbele yao. Kwa hapo ni mstari wa 23 mpaka 26. Unaweza kuona jinsi ambavyo Paulo na Sila sifa zao mbele za Bwana, muujiza mkubwa ulitokea. Inakuwa hivyo kwetu pia hata siku tulizo nazo katika jina la Yesu. Na kama tulivyoweza kuangalia pia wakati wa Yehoshafati, wakati ule wa mfalme Yehoshafati alipokuwa amejiliwa na jeshi kubwa la maadui, alafu akawahimiza watu wake, akawapanga watu wa kuimba na kusifu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo kambi ya adui ilivurugwa, sifa zikavuruga kambi ya adui, kambi ya adui ikafarakana, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Huku Yehoshafati na watu wake wao wanaimba tu, wanamsifu Bwana namna hiyo, wanamsifu Bwana namna hiyo. Tayari kambi ya adui ikajichanganya kule, zile sifa walizomwimbia Bwana tayari zikavuruga mipango yote ya adui, wakaanza kupigana wenyewe, wakaanza kuuana wenyewe. Wala Yehoshafati na watu wake hawakufanya vita tena. Ile sifa na kuabudu walivyomwimbia Bwana ilitosha kabisa kuivuruga kambi ya adui. Ndivyo inavyokuwa. Mtu wa Mungu unapokuwa katika roho, unasifu, unaabudu, mimi nakwambia kambi ya adui iliyokuwa na kukabili inachanganikiwa. Hata kama kulikuwa na mapepo na kukabili, yanachanganikiwa. Hata kama kulikuwa na nguvu za giza juu yako, zinachanganikiwa. Wanavurugana wenyewe, wanavurugana wenyewe, afu wanakimbia, wanakuacha. Unashangaa mtu wa Mungu, baada ya kusifu namna hiyo, unajikuta uko huru katika jina la Yesu. Ulikuwa unasikia kuumwaumwa, umepona katika jina la Yesu. Zile sifa ulizomwinulia Bwana wako zimemchanganya adui mpaka akavurugikiwa na akakimbia katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo tunavyopoteza nafasi kubwa ambayo Mungu ametupatia kupitia sifa na kuabudu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 22 mpaka mstari ule wa 23. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka wavizi yao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe, wakaanza kupigana wenyewe. Wakati kule watu wa Mungu wao wako tu wanasifu, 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 huku kambi ya adui imeshavurugika. Wakaanza kugeukiana wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Unaweza kuona jinsi ambavyo kusifu na kuabudu kulivyo na faida kubwa sana juu ya watu wa Mungu. Amen. Ndivyo. Ndio maana tunapokuwa na nafasi ya kusifu na kuabudu, tufanye hivyo kwa nguvu zetu zote, inakuwa ni faida yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na vyombo vya kumsifu Bwana, kama ni vinanda, kama ni ngoma, kama ni mavuvuzela, kama ni filimbi, matarumbeta na vitu namna hiyo. Wakati wa kusifu ni wakati ambao tunatakiwa kuwa na mvumo mkubwa sana wa sauti ambayo itawafikiria na watu wengine huko waliko wajiulize kwamba kuna nini huko kwenye kambi ya Waebrania, na wajue tu kwamba tunamsifu Mungu wetu, tunamwabudu Mungu wetu. Ni wakati ambao tunamfanyia shangwe huyo Mungu wetu. Ni wakati ambao tunamfurahia huyo Mungu wetu. Amen.
Kwa hiyo tuone mabadiliko makubwa kuanzia sasa. Fundisho hili ni fundisho ambalo nitalifuatilia katika kanisa lote, kanisa letu lote. Hatutaki kuona sifa zenye ugoigoi za watu ambao wana kideri na wengine ni kama wanaomboleza, wako msibani. Biblia imetuagiza kwamba tunatakiwa kufurahia na kumfanyia Bwana shangwe kwa vyombo na sauti ya vitu mbalimbali, vyote vikiwakilisha jinsi ambavyo tunamfurahia Bwana, tunamsifu Bwana, na Bwana aketi katika sifa hizo ambazo tunazifanya, na tuone ngome zikianguka kwa sifa, tuone watu wakifunguliwa kwa sifa, tuone haya yakitokea, na yanaweza yakatokea hata leo katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana. Kwa hiyo Jumapili ijayo nataka kuona mavuvuzela hapa. Amen. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini wewe? Filimbi. Hivi tunashindwa na filimbi kweli? Eh? Filimbi si unapuliza tu na mdomo wako. Na iwe hivyo na kuzidi. Na iwe hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Sisi hatuna chochote cha kujifanya ni wastaarabu kuliko Daudi aliyekuwa mfalme. Daudi aliyekuwa mfalme, leo nakwambia hakuna rais yeyote aliyoko duniani ambaye aliishi katika utukufu aliyokuwa nao Daudi mfalme nyakati zake. Soma habari za Daudi. Alikuwa ni mtu mkuu sana, kwamba ni kwa utajiri alitoa tani kwa tani kwa mamia matani ya dhahabu kwa ajili ya kujenga hekalu. Hilo hekalu unalosikia kwamba ni hekalu la mfalme Suleiman, yule dogo alijenga tu, lakini madhahabu yote na nini aliyatoa Daudi. Soma Biblia utaweza kujua alikuwa ni mtu tajiri sana, aliheshimika sana. Yeye ndio aliyetengeneza njia kwa ajili ya mtoto wake Suleiman. Mtu mmoja anaitwa Daudi alishinda vita vyote alivyopigana Daudi, vyote. Mungu alimshindia vita, kila vita alivyovifanya, kila mtu ambaye alikabiliana na Daudi alishindwa. Huyu ndio ambaye anatajwa kwamba ni Daudi Yesu ambaye anatajwa kwamba ni Daudi aliye uzao wa Daudi. Yesu mzao wake Daudi. Huyo hakupata kushindwa hata wakati mmoja. Lakini huyu mtu pamoja na ukuu wake alimsifu Mungu kwa viwango vya juu sana. Alimheshimu sana Mungu. Alafu sasa sisi leo tunataka kuona kushinda kama Daudi alivyoshinda. Haiwezekani. Tumwangalie Daudi, maisha yake alikuwaje? Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamsifu Mungu, akapanga safu ya watu kumsifu Mungu. Hili somo nimelifupisha tu, nimeona kwamba nitachukua muda mrefu na leo ni siku maalum. Lakini kuna mahali waimbaji ambao aliwapanga Daudi kumwimbia Bwana walikuwa 4,000. Hao ndio watu ambao walisimama mstari wa mbele kuimba kumwimbia Bwana, watu 4,000. Sisi watu wachache hapa tunashindwa kumwimbia Bwana. Tuna matatizo, naye ndio ambayo yatufanya tusimwone Mungu kwa viwango ambavyo tunahitaji kumuona. Lakini Bwana anatufundisha hivi ili tubadilike. Ili tubadilike. Huduma zetu zibadilike. Kumwimbia Bwana, kumsifu Mungu na kumwabudu ni jambo lililo zito na kubwa sana sana kuliko tunavyojua. Na mtu yeyote anaweza akasifu na kuabudu.
Hakuna mtu anasema unajua mimi sijui, mimi sijasoma, mimi sina hela. Sio katika kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu kuna kuhitaji wewe kama ulivyo na utayari wako. Basi. Amen. Kwa hiyo kila mtu, ndio maana Biblia ikisema kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Pumzi, yani mtaji ni pumzi. Ukiwa na pumzi una uwezo wa kumsifu Bwana. Amen. Basi tunacho kipindi kizuri cha kumsifu Mungu katika siku ya leo, na mahali pale ulipo simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwa somo hili na mwambie Bwana asante sababu nimejifunza. Ninakuahidi kuanzia sasa nimekwisha kuelewa, nimekwisha kufahamu, nimekwisha kufunuliwa kwa nini nikusifu, kwa nini nikuabudu.